Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said amesema kuna athari zimeanza kujitokeza na kuhofia athari hizo kuteteresha sekta ya utalii ya Zanzibar kufuatia maamuzi yaliyotolewa na Bodi ya Vileo Zanzibar kwa kuwabadilisha mawakala na kupelekea hoteli nyingi kukosa baadhi ya vinywaji. Waziri wa Utalii amesema hayo wakati alipofanya kikao cha ghafla na dharura na wadau hao muhimu kwenye sekta mama ya utalii.
Karibuni Bodi ya Vileo imefanya maamuzi ya kubadilisha wale ambao watakuwa wanaleta vinywaji kutoka Tanzania bara lakini pia kutoka nje ya nchi. Na nimekuwa nafuatilia kwa muda mrefu, lakini pia kuangalia jinsi wadau lakini pamoja na wahusika taarifa zao wanazoniletea. Cha msingi kwa kweli athari imeanza kuziona katika maeneo yetu ya mjini, kaskazini pamoja na mashariki, yani Paje, Bwejuu na Jambiani, na inakuwa sio vyema kwamba maamuzi yanapofanywa na taasisi nyingine wakati sisi huku hatukujitayarisha. Sasa nimeanza kuona athari ambazo zimeanza kujitokeza, na kubwa hasa ni katika hoteli zetu nyingi kubwa ambacho wameanza kukosa huduma ya vinywaji baada ya Bodi ya Vileo kufanya maamuzi ya kuwaondosha wale ambao walikuwa wanafanya hiyo biashara au wanasupply hivyo vinywaji kwa upande wa Zanzibar. Nimetafuta kumtafuta mwenyekiti wa bodi na wiki iliyopita nilijaribu kuongea na waziri lakini alikuwa kiafya yuko vizuri. Sasa nimeona kabla kwanza kikao hichi umuhimu wake waita wawekezaji na wale ambao wana kutoka jumuiya zao tofauti niweze kuzungumza nao waweze kunipatia taarifa, lakini pia kupata ushauri, na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana hii ya sekta ya utalii niweze kupeleka maelezo hayo serikalini. Kubwa zaidi kwa kweli ya masikitiko yamekuwa ni makubwa, na imenibidi sasa niitishe kikao kwa sababu tayari nimeanza kunyoshewa mkono na vidole na wadau. Sasa mimi nikiwa ni baba wa watoto wangu hawa, mahoteli, mikahawa, lazima niwaite nionane nao. Kwa lengo langu leo kubwa hapa ni kuweza kuwasikia, lakini pia kupata ushauri. Na niseme tu kwamba sekta ya utalii si vyema ikachezewa chezewa, kwa sababu ukinyoshea mkono kidogo athari zake ni mnyororo ni mkubwa sana. Huko nyuma tumejifunza katika matokeo tofauti, na mara nyingi mimi niko waziri mwenye dhamana huwa nazungumza na waziri wenzangu ili kuweza kuangalia juhudi za kuweka sawa. Hasa kutokana na maamuzi ambayo Bodi ya Vileo ya Zanzibar imewaondosha wale ambao walikuwa wanahusika huko nyuma, ambaye mmoja ni ZMMI, wa pili ni Scotch, mwingine ni One Stop, ambao ni watu wamefanya biashara kwa miaka mingi hapa Zanzibar. Kumeanza kujitokeza athari juu ya maamuzi haya. Sasa nimeacha kikao kwanza kupata taarifa zaidi. Nimemtafuta mwenyekiti wa Bodi ya Vileo, hajapokea simu. Nimetaka aje hapa katika kikao hichi, angeweza kunisaidia mimi katika kuweza kushauriana kwa pamoja na kupata mwafaka. Sasa niendelee kuwaomba wadau mbalimbali, lakini pia na wawekezaji, hasa wawekezaji kutoka nchi ya nchi, waendelee kuwa wavumilivu. Maanake naona hata uvumilivu wenyewe ushashinda, kwa sababu sasa hivi napata hofu kwamba hii sekta inapoanza kujiathari, kwa sababu mtalii anapokuja anahitaji huduma ya malazi, usafiri pamoja na vinywaji vyake. Sasa mimi siwezi nikazungumza kwa undani walifikaje katika maamuzi hayo, lakini mimi ninachokijua kwamba sekta ambayo naiongoza imeanza kuathirika, na lazima mimi nichukue hatua kwamba nisipokaa na hawa wahusika, manake mimi nitakuwa nawakimbia. Sasa siwezi kufanya hivyo, kwa hiyo nimefanya maamuzi haya kuja kuwaita kwa sababu tayari serikali imeanza kunyoshewa mkono, lakini pia na mimi pia nimeanza kupokea message ambazo hazinipi faraja. Nyingine ni za hasira, nyingine pia ni za hazielekei waziri kutumia message kama hizo. Kwa nimeamua niwaite hapa ili angalau na mimi pia nipate kukaa nao nisikie.